Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naam.
Naona hali ya hewa ya Kiteto, inshallah Mungu anawajalia.
Si mbaya.
Si mbaya.
Naam. Na mtazamaji wa Mudisha TV, kwa kawaida Mudisha TV huwa tuna utaratibu wa kukutana na watu wa kada tofauti, lakini pia wenye nyadhifa mbalimbali na wenye uwezo wao tofauti katika kutaka kuzungumza nao juu ya mambo kadha wa kadha. Tutakuwa na Moses Basila, huyu ni wakili msomi, yupo hapa Kiteto, na kwa siku ya leo tutaangazia kile kinachoitwa kuwa ni migogoro ya ardhi ambayo mara kadhaa imekuwa ikijitokeza, lakini mawakili wana jukumu kubwa katika kuisaidia mahakama kutafsiri sheria, na kwa leo tutaangazia hilo kwa namna ya kutaka kujua nini jukumu la wakili, lakini pia wakili ndani ya jamii ana nafasi gani, lakini pia ana uwezo wa kufanya nini ili jamii iweze kupata kuondolewa changamoto ambazo huwa zinaendelea kujitokeza. Mheshimiwa Wakili, habari za saizi,
Salama Mheshimiwa Mwalimu.
unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naam.
Naona hali ya hewa ya Kiteto, inshallah Mungu anawajalia.
Si mbaya.
Si mbaya.
Naam, leo tutazungumza kwa uchache kuhusiana na kile kinachoelezwa kuwa ni migogoro ya ardhi ambayo mara kadhaa imekuwa ikitokeza, na nyinyi mmekuwa ni sehemu ya wa kusaidia sehemu ya kuisaidia mahakama katika tafsiri ya changamoto hizo ambazo zimekuwa zikitokeza. Leo tunataka kufahamu sasa kile ambacho kinaendelea kujitokeza. Hivi kazi ya wakili ni ipi hasa katika mahakama? Karibu.
Kazi ya wakili ni kwanza kabisa kumwakilisha mteja wake mahakamani, kuziaddress haki zake mahakamani, lakini kuisaidia mahakama kuitenda haki kwa yule mteja ambaye amefikishwa mbele ya mahakama. Kwa hiyo kuna kofia kwa mteja, lakini kuna kofia kwa mahakama anaivaa wakili, lakini kuna kofia kwenye maslahi ya umma, lakini kuna kofia kwa nchi. Zote wakili anazivaa kwa wakati mmoja, wakati anapokuwa anaingia mahakamani ama yuko nje ya mahakama ama anamwakilisha mteja.
Kama hivyo ndivyo, wakati mwingine tunashuhudia kwamba wengi wanasema mawakili kazi yao ni kutetea wahalifu. Mawakili wakati mwingine hata kama anajua ukweli kwamba mtu huyu amefanya kosa anatetewa. Lakini ukweli ni upi kwa notion hiyo ya baadhi ya watu? Karibu Mheshimiwa Wakili.
Ukweli ni kwamba wakili hatungi sheria zake mwenyewe. Anamtetea mteja wake kulingana na misingi ya sheria ile ile iliyompa polisi kumkamata mhalifu, sheria ile ile iliyompa mahakama mamlaka kuamua, na sheria hiyo hiyo ndio inampa pia mamlaka wakili kumtetea mhalifu. Kwa hiyo si kweli kwamba unapomwona wakili unaona utambulisho wa mtetezi wa mhalifu. Hiyo kwanza nianze na hiyo. Lakini pili, hata mhalifu ana haki zake za kisheria. Msingi wa hilo ni katiba inasema nani mwenye mamlaka ya kumtamka fulani ni mhalifu, ni nani?
Mhalifu.
Kwa mujibu wa katiba ni mahakama. Sasa wakili tuko pale mbele ya mahakama kuionesha mahakama kwamba huyu ni mhalifu, na upande wa pili mawakili kwa upande wa serikali wako kuonyesha kwamba huyu ni mhalifu, lakini si kuonyesha huyu sio mhalifu, na wote tunatumia sheria zile zile. Kwa hiyo mpaka mahakama itakaposema huyu ni mhalifu, basi hapo huyo mtu ndo ana haki ya kuwa mhalifu. Lakini nje ya hapo hakuna mwenye mamlaka Tanzania hii ya kumtamka Mudi ama Tanzania yote yule kwamba ni mhalifu nje ya mahakama.
Kama hivyo ndivyo, wakati mwingine tunashuhudia pia kwamba mawakili wanaonekana katika hali ya kulalamikiwa.
Ndio.
Hivi ni wakati gani wakili anaweza akalalamikiwa na ni wakati gani wakili anaweza asilalamikiwa kwa Uwakilishi wa kesi wa namna hiyo
Ni kweli malalamiko yapo, kuna malalamiko ni ya msingi, ni ya ukweli, lakini yapo malalamiko ambayo yanatokana labda na uelewa mdogo wa mteja ama wananchi, lakini yapo malalamiko ambayo yanatokana na hisia tu za mwananchi kuhusiana na wakili fulani, kulingana na uelewa wake.
kulingana na uelewa wake
Lakini kikubwa nimeona makundi ya walalamikaji dhidi ya mawakili hasa yanatokea kwa baadhi wale ambao hawana uelewa kabisa wa sheria, ambao wanadhania kwamba mawakili tupo kwa ajili ya kutetea wahalifu, lakini wasijue msingi wa huyu mhalifu kutetewa ni nini. Ni sheria hiyo hiyo ambayo inakufanya wewe ujione wewe sio mhalifu, ndio hiyo hiyo ambayo inasema na mhalifu pia ana haki zake atetewe. Lakini pia sheria inakutaka unapoleta kumtuhumu
fulani.
fulani uje na ushahidi. Sheria imekuagiza. Sasa ukija bila ushahidi, wakili anaweza akamwachia tu mtu ambaye amekutwa kweli anafanya kosa, akajikuta kwa uelewa wa wakili wa eneo lile la sheria, mtu huyo akaachiwa, na hiyo ikawa ni shangwe kwa wakili na mteja wake kwa kufanya hivyo. Lakini ni katika wigo ule ule wa sheria. Lakini upande ule ambao utamlalamikia wakili kwa malalamiko ya msingi ni pale ambapo unakuta sasa labda kuna mgongano labda wa maslahi kati ya wakili na utekelezaji wa majukumu yake, ama kuna mgogoro tu ya sijui ni binadamu. Binadamu anasema hata maglasi yanagongana kwenye kabati. Binadamu na binadamu bila kujali huyu ni wakili, huyu ni polisi, huyu ni nani, tumeumbiwa tugongane. Sasa makosa yanakuja pale ambapo migongano ya kibinadamu yanarundikwa kwenye kundi la mawakili ama kwa kundi la polisi. Hizo ni riski tu ambayo kila taaluma inazipata. Kwa hiyo wakili anaichukua kama ni moja ya changamoto za utekelezaji wa majukumu yake. Lakini pia nitoe ni wito pia na wakili, tujitahidi pale ambapo hakuna sababu ya kuruhusu migongano na wateja wetu ama na jamhuri ama hata na vyombo vya dola wakati mwingine, na uongozi wakati mwingine, tusifanye hivyo. Taaluma yetu na misingi imara sana ambayo ukienenda huwezi kugombana na mwananchi ama na vyombo vya dola ama na mradi navyo havigombani na haki yako ama haki ya mwananchi unayemtetea kwa mujibu wa sheria.
Katika muktadha huo huo kwamba iko slogan inatumika kule mahakamani, wanasema kwamba hakimu anatoa hukumu au anatoa haki kulingana na ushahidi na si ukweli. Hilo limekaaje?
Msingi wa sheria ipo kwa ajili ya proof, sio truth. Msingi wa sheria ipo kwa ajili ya kuthibitisha, ya uthibitisho uliofanywa mahakamani, lakini sio ukweli uliodhihirishwa mahakamani, kwa sababu anayejua ukweli ni Mungu. Sasa mimi na mahakama na wengineo walioko pale hawakuwepo wakati tendo hilo linatokea. Mahakama itafikia kwenye eneo la kusema ili kosa litendeka kweli kulingana na uthibitisho ulioletwa na upande wa anayelalamika. Kwa hiyo ni kweli kwa huo usemi ni kweli kutokana na msingi wa sheria zetu kwamba upande uliotoa ushahidi unaothibitisha kesi husika kwa kiwango kilichotajwa pia na sheria, huo ndio upande unaoshinda, bila kujali sasa hayo mengine ya Mungu, ya ukweli ama nini. Na mara nyingi ushahidi wa msingi huwa unathibitisha ukweli.
Naam, mtazamaji wa Mudisha TV, huyu ni Wakili Moses Basila akizungumza nasi hapa moja kwa moja kuhusiana na kile kinachoelezwa ni wajibu wa mawakili mahakamani, lakini hapa tumesikia namna alivyoweza kueleza. Lakini hebu twende moja kwa moja kwenye swala la migogoro ya ardhi. Ni moja kati ya changamoto kubwa hapa Kiteto, na bila shaka uwepo wako hapa, wako ambao umekuja kuwawakilisha kuhusiana na swala hili la migogoro ya ardhi. Unaona migogoro ya ardhi kama tatizo la namna gani kwa hapa Kiteto, na namna ambavyo wewe unakuja kuwakilisha wananchi wanaokutwa na hilo tatizo? Karibu.
Ni kweli kati ya maeneo ambayo nimeshiriki mara nyingi kwenye kuwakilisha wateja wangu, kati ya maeneo mengi Kiteto ni mojawapo. Na kwa uzoefu wangu mdogo, Ambao nimeupata kwenye Kiteto hii. Sasa hapa nikivaa viatu vya wajibu wangu kwa umma, wajibu wangu kwa nchi, wajibu wangu kama wakili kwa maeneo hayo, nafikiri kuna shida kwenye eneo la uongozi. Kuna shida, sitaki kunyosha kidole moja kwa moja, lakini nina uhakika kwamba Kiteto hakuna mwananchi anayevamia maeneo ya watu, hakuna mwananchi anayelisha ng'ombe kwenye mazao ya watu ya mwananchi mwingine, hakuna mwananchi anayeiba ama anakata mapanga mwananchi mwingine. Hakuna mwananchi huyo, ila kuna wajibu mdogo sana wa decision makers kwa ngazi ya wilaya. Hapa sizungumzi tu wale wajumbe wakuu ama immediately wale senior, nazungumza kuanzia hao mpaka wale wanaofanya maamuzi, wakuu wa idara mbalimbali kwa ngazi ya wilaya, kule kwenye vijiji wale watendaji na wenye viti. Kuna shida kwenye eneo hilo, na nafikiri kama wananisikia na ni watu honest, tutakubaliana nao. Na bahati nzuri nimeshaona baadhi ya clip pia, na mkuu wa wilaya wa Kiteto amejaribu pia kukemea baadhi ya vitendo vya baadhi ya wenyeviti wa vijiji na ukishia na watendaji, wanakuja na ajenda zao, halafu wanachukua orodha tu ya washiriki wa mkutano mkuu ama kikao cha serikali ya kijiji.
Kwa maana ya kikao kingine wanatengeneza muhtasari.
Wao wanakuja yes, wanachukua mustasari halali, wanaita ajenda haramu.
Mimi huwa nasema hivi, haya mambo yanahitaji kujipanga vizuri. Sikumbuki, lakini watu wengi si wanakuja ofisini kwangu. Kwa hiyo wanapokuja na mimi huwa nawapa maneno yangu. Kuna watu walikuja kwangu nikawaambia migogoro iliyoko Kiteto, tukitaka kuitatua migogoro hii iliyoko Kiteto hii ya wakulima na wafugaji, ukipata mradi ambao ni wa wafugaji, kwanza jua kiini cha mgogoro wa mkulima na mfugaji ni nini? Kiini actually cha mgogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo ya kilimo. Sasa unapopata programu ambayo inagusa wafugaji, sasa ili huyu mfugaji ili eneo lake awe nalo vizuri, usimwache mkulima nje. Kwa nini? Ukimwacha mkulima nje atatamani lile eneo la mfugaji. Sasa ili asitamani eneo la mfugaji, huyu mkulima mfundishe kilimo bora, yaani njia bora za kilimo. Hakikisha kama anataka eka labda anataka kuvuna magunia 500, wewe mwambie kwamba badala ya kulima eka 100 ili upate gunia 500, mimi nataka ulime eka 25 tu upate gunia 500. Which means atapata gunia 20 kwa eka, ambayo kwenye eka 25 anapata gunia zake 500. Yaani afundisho hilo alafu litokee, utakuwa umepunguza msongamano.